Kama kawa kama kawaida katika kipindi chako kipendacho Huku Ndio Kwetu, all the way from Shy One TV. Mtangazaji wako ni Mswaki Hussein, nyuma ya kamera yupo Director Duye. Tuko katika mtaa wa Kongo ambapo tumekuja kujua mawili matatu kutokana na wafanyabiashara walioko maeneo haya. Usiondoke katika TV yako, naomba ukae hapo hapo. Naam, kama ambavyo nilikwambia niko katika mtaa wa Kongo, niko na ndugu yangu hapa ambaye ndo mwenyeji wangu. Naomba ajitambulishe halafu nimuulize maswali mawili matatu yanayohusiana na biashara yake. Naam, ndugu yangu, karibu.
Naitwa Victor au jina maarufu Toshi, nipo katika mtaa wa Kongo, maeneo ya Posta Benki.
Naam, bwana Toshi, jina maarufu sana. Aha, ni changamoto gani ambazo pengine unakumbana nazo katika biashara yako?
Biashara kutokana na hali kwanza, tunamshukuru Mungu, hali ni wateja wanalalamika, hawana hela, lakini namshukuru Mungu wanakuja, ingawaje wanalalamika, wananunua. Changamoto za hapa na pale zenyewe haziishi, zipo tu siku zote.
Naam, ukiachilia labda changamoto za mwaka jana, toka ilivyoanza tarehe 1 ya mwezi Januari mwaka 2018, vipi biashara ikoje katika eneo hili la mtaa wa Kongo?
Namshukuru Mungu kwa sababu nimechaguliwa kuwa eneo la
Imeandikwa pale Naam, kama ambavyo umemsikia ndugu yetu Toshi katika mtaa huu wa Kongo, ni vitu ambavyo ameviongelea katika biashara yake. Zipo changamoto za hapa na pale, lakini changamoto hizo, je, vipi ni watu wa aina zote ambao wanakuja katika eneo hili?
Ni watu wa aina zote.
Aha. Je, ukiachilia labda changamoto hizo, vipi hali ya mvua? Maana sasa hivi kidogo katika manispaa hii mvua kidogo imekuwa ni tatizo. Vipi unaliongeleaje hili?
Kwa kweli namshukuru Mungu, mvua zinanyesha. Mimi namshukuru Mungu, mvua zinanyesha kwa wingi.
Aha, labda pamoja na kunyesha kwa mvua, je, mvua inaathiri vipi labda katika utendaji wako wa kazi?
Hauathiri chochote, yaani mimi nafurahia sana, ziendelee mvua kunyesha hivi hivi.
Naam, kama ambavyo unamsikia ndugu yetu Bwana Toshi anaelezea changamoto ambazo anakutana nazo katika biashara yake, pamoja na kuendelea kunyesha kwa mvua katika manispaa hii, lakini bado changamoto zimekuwa ni za kawaida na biashara zinaendelea. Naam, Toshi, wewe ni nani katika biashara hii?
Mimi ni machinga mfanyabiashara, kama unavyoona hilo ndio duka langu.
Naam, unaloliona hapa ni duka la Bwana Toshi, lakini ningependa kumuuliza ni changamoto gani anazokutana nazo katika biashara yake. Hebu niambie ni changamoto gani anazokutana nazo katika biashara yako Bwana Toshi?
Kama unavyojua wateja wanalalamika hawana pesa, lakini hivyo hivyo tunaendana hivyo, tunamshukuru Mungu tunachokipata.
Naam, pamoja na kwamba kidogo hali ya uchumi imekuwa watu wakilalamika kwamba ni ngumu, vipi unalizungumziaje hili?
Kwa kweli mimi kwa upande wangu namshukuru Mungu, kwanza amenipa uzima, kwanza niko hai, namshukuru Mungu ninachokipata.
Naam, nashukuru katika hilo. Je, toka ilivyotoka mwezi Disemba ikaisha mwezi Desemba, unaona tofauti gani mwezi Desemba na mwezi Januari kwa sasa?
Kwa kweli mimi namshukuru Mungu na mvua inavyoendelea kunyesha, namshukuru Mungu ninachokipata, nasema namshukuru Mungu hasa, namshukuru Mungu sana.
Je, unadhani kwamba mvua inaathiri utendaji wa kazi zako?
Hapana, haiathiri. Mimi namshukuru Mungu na mvua iendelee hivi hivi kunyesha.
Basi kama ambavyo umemsikia Bwana Toshi, ni machache ambayo ameongelea kutokana na biashara yake. Mvua pamoja na hali ngumu bado haviathiri utendaji wa kazi zake. Usikose kusubscribe katika YouTube channel as Shy One TV. Nyuma ya kamera yupo director Duye, mtangazaji wako ni Mswaki Hussein, ambapo tunaongoza kipindi ukipendacho Huku Ndio Kwetu. Bwana Toshi, nashukuru sana.
Asante.
Naam, nashukuru sana Bwana Toshi ambao ulikuwa ni mwenyeji wangu katika kipindi changu. Naomba usikose kusubscribe katika YouTube channel yetu Shy One TV, Instagram, Facebook pamoja na Twitter kama Shy One TV. Naam, kama ilivyo ada, mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa vipindi vingine. Usikose kutazama Shy One TV.